Kwa namna dabi inavyosubiriwa kwa hamu, nazungumzia hapa Young Africans pamoja na Simba Sports Club, kwamba nani ataibuka kidedea ifikapo dakika 90 au kutamatika kwa mchezo huo. Sasa kumekuwa na maandalizi kwa namna yake hususan katika timu zote mbili, tukianza na Simba Sports Club ambao tayari wameshaweka huko Zanzibar, na pia Young Africans wamekuwa na maandalizi ya kufa mtu, na kupitia video clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha mchezaji wa Young Africans, amzungumzia Jonas Mkude, akiwafundisha wachezaji wenzake au akifundishana na wachezaji wenzake namna ya kushangilia ifikapo hapo kesho baada ya endapo atafanikiwa kufunga au kupata magoli dhidi ya Simba. Kwa hiyo kuna namna, kuna staili mpya ambayo wameonekana wakijifunza, ni staili ya aina ya amapiano ambapo kwa vile inavyoonekana, na ni kwamba hii imekuja au imezua gumzo ni kuhusiana na mchezaji huyo Jonas Mkude ambaye ameshawahi kucheza katika klabu ya Simba hapo awali na ametumikia klabu hiyo zaidi ya miaka 10 na baadaye kutumikia Yanga, na imekuwa ikitafsiriwa tofauti kuhusiana na namna mchezaji huyo anavyojiandaa na hiyo dabi kwa ukubwa wa hali hiyo na kuja na staili mpya ya ushangiliaji. Inaweza kusema kwamba kwa namna inavyotafsiriwa ni kwamba mchezaji huyo inaonekana ana kitu ambacho huenda klabu ya Simba Sports Club kabla hajaondoka hakufanyiwa vizuri. Kwa hiyo anaonyesha kwamba namna gani ambapo endapo Young Africans itapata ushindi basi atawadhihaki kwa kuja na staili mpya ya ushangiliaji ambayo ameibuni yeye mwenyewe. Kwa hiyo staili hiyo ni kwamba Jonas Mkude ni madhubuti kabisa kwa ajili ya kuwakomoa Simba au kuwaonyesha kwamba alikuwa namna gani kwa kuwadhihaki kwa staili hiyo mpya ya uchezaji aina ya densi ama piano. Na wachezaji ambao wameonekana wakiambatana naye ambao walikuwa wakidensi katika staili hiyo mpya ni pamoja na Faridi Musa, alionekana Aucho pia, na pia hakukosekana kuonekana Skudu Makudubela ambaye anaonekana kama ndiye mzoefu wa namna ya uchezaji wa aina mapiano. Na ni kwamba katika mchezo huo Young Africans wachezaji ambao itawakosa katika mechi hiyo ambao ni kubwa au ni mechi ambayo ni maalum sana kwao ni pamoja na mchezaji Aucho ambaye anaonekana kutolikava vizuri, pamoja na mchezaji Pacome Zouzoua ambao tayari ameshapona majeraha, lakini kwa namna kocha alivyo andaa kikosi chake amedai ya kwamba wachezaji ambao tayari wamesharecover kwenye majeraha kutoka kwenye majeraha na hawatahusishwa kwenye mchezo huo ni kutokana na sababu ambazo ameona ni za msingi sana kwake na kuona kwamba si vyema wakacheza kutokana na namna ambavyo wametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo wanahitaji muda kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kutosha au kuimarisha fitness yao kuhakikisha kwamba wanakuwa stable au wanakuwa katika hali ambayo ya kuwa fiti 99%. Na hii imeonekana kocha Gamondi na kusema kwamba wachezaji hao ambao walikuwa katika majeruhi hawajafanya mazoezi muda mrefu. Kwa hiyo japokuwa wamepona, lakini hawatahusishwa kwenye mchezo huo kutokana na namna ambavyo wachezaji hao wanahitaji fitness ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wanaanza kwenye kikosi cha awali au kikosi cha first 11 ambacho kinawahusisha wachezaji hao ni pamoja na Yao, Pacome Zouzoua pamoja na Aucho. Na pia mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara ya kwanza kabisa usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video, na pia usisahau kucomment, kulike na kushare, na pia usisahau kuturn on notification.